Usichokijua nini kati ya binti yangu na kijana wako? Au kuna jambo lingine unalotafuta kwa binti yangu?
Nyangemba, sijui unahitaji nini kutoka kwangu, maana naona unanifuatilia fuatilia sana Nyangemba, na laiti kama ningejua hili ndilo lililokuleta nisingetoka hata kuja kukusikiliza.
Sasa hapa anachungulia nini huyu? Hawa anahisi mimi niko na demu. Mimi nije na demu nyumbani kwetu naishi na baba, dada yangu yuko hapa. Huyu ana wivu wa kijinga huyu. Nini wewe? Wewe, mbona unapiga kelele tena vipi? Mbona unachungulia hapo?
Mamangu na baba yako wako hapo wanaongea.
Sasa kama anaongea mama yako na baba yangu na shida gani?
Hapana.
Mbona sikuelewi? Umenitoa kule mkuku mkuku, umenileta huku, alafu nashindwa kukuelewa. Kuna shida gani pale?
Baba yako anataka kunioa.
Kukuoa? Kivipi yani?
Unaniuliza mimi? Nikuulize wewe mwenye mji wako.
Una uhakika unachokizungumza au umechanganyikiwa?
Ndiyo, ninachoongea na maanisha. Alishaongea na mama juu ya hili swala, lakini mama alipinga. Hata mimi pia sikuwafiki hili jambo. Ndo wale unawaona wako pale kwenye mzozo.
Sasa yule ana muhashowasho. Kwa hiyo baada ya kufariki mama mpaka sasa hivi hataki kuoa mke mwingine, ndio aje kukuoa wewe dogo dogo changu. Ana akili kweli huyu?
Subiri, subiri.
Nini?
Subiri. Ukienda tu kuuliza pale sasa hivi, lazima mama atajua kama mimi ndo nimesema. Na atagundua tu kama mimi ndo nilikuwa nachungulia pale, nimewasikia wanavyoongea, nimekuletea umbea.
Basi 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 kipenzi changu. Sitaweza kumuuliza mtu yoyote kati ya wale. Sawa? Haya twende.
Wa Kisofa. Ah. Ah. Kisofa. Ah, oh, mbabu. Ah. Nakufa.